Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu na moja ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story akiwa na wifi yake Queen Darleen. Video hii ni kwa wale wote ambao wanajifanya wastaarabu mchana, kumbe usiku wanaenda kidimbwi kugombania wa mabwana. Mnajifanya wastaarabu mchana, kumbe usiku mnaenda kidimbwi kugombania mabwana. Lakini mashabiki wamekuja na kumhusisha Tanasha Donna ambaye amekuwa akisifiwa sana kwamba ni mstaarabu sijui nini, baada ya kuwa anaonekana mara kadhaa kidimbwi siku za hivi karibuni. Wanadai ya kwamba Zuchu anatuma ujumbe huu kwa Tanasha Donna Oketch, jambo ambalo limewashtua watu wengi. Moja ya video hii hapa ambayo Zuchu anawachamba wale wote wanajifanya ni wastaarabu mchana, kumbe usiku wanaenda kugombania mabwana kidimbwi. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Video yenyewe ni hii hapa.
Unajifanya mtu wa mchana, usiku kidimbwi unagombania mabwana. Unajifanya mtu mchana,
Nafikiria umeweza kumtazama Zuhura aka Zuchu, kipenzi cha Diamond Platnumz, anachozungumza akiwa na Queen Darleen, vibe kama lote. Anasema kwamba unajifanya mstaarabu, unajifanya mtu wa dini mchana, kumbe usiku unaenda kugombania mabwana kidimbwi. Unajifanya mstaarabu mchana, usiku unaenda kugombania mabwana kidimbwi. Video ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini maoni ya wadau yamekuwa ni mengi pia baada ya video hii kuweza kupostiwa. Kama huyu hapa kaja akasema kwamba huo ujumbe ni wa Mkenya. Huo ujumbe ni wa Mkenya. Na wala hatuna pingamizi. Lakini huyu hapa Zuchu na yeye amecharuka kweli kweli. Queen Darleen anaimba au anapiga kelele tu? Naambiwa Queen wa Darleen anaimba au anapiga kelele? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba da, inanichekesha sana hii. Inanichekesha sana hii. Lakini huyu hapa akaja akasema ujumbe huu ni wa Gigy Money, anajifanya mtu wa dini siku hizi, kumbe anaenda kugombania mabwana kidimbwi. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka tu. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba Zuchu leo umechachuka dada yangu, kulikoni tena? Zuhura leo umechachuka dada yangu, kulikoni tena? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waliosoma Cuba ndio watakuwa wameelewa ujumbe huu ni wa nani. Watu ambao wamesoma Cuba watakuwa wameelewa fika ujumbe huu ni wa nani. Lakini huyu hapa yeye akaja akatia maoni yake akisema kwamba unajifanya mstaarabu, kumbe usiku unaenda kugombania mabwana. Akaweka emoji za kucheka akasema Zuu nikome bwana, Zuu tutue leo. Unaambiwa Zuu tutue leo jamani, unajifanya mstaarabu, kumbe usiku unaenda kugombania mabwana kidimbwi. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana na katika maisha hivyo vitu vipo. Kuna watu tunaishi nao mtaani, kuna watu ni ndugu zetu, jamaa zetu. Yaani mchana ukikutana naye mchana unaweza kusema huyu ni mtu wa Mwenyezi Mungu, lakini ukikutana naye usiku huwezi amini macho yako, huwezi amini kile ambacho unakiona, hutaamini. Na ni kweli haya mambo yapo na ni uhalisia wa mambo kabisa huu, kwamba kuna watu ambao mchana ukimtazama utadhani ni mtu fulani hivi, lakini kumbe ni paka shumi, kumbe ni paka ananyonya maziwa kama nini, jambo ambalo limempelekea Zuchu aweze kuposti wimbo huu kwenye ukurasa wake huu wa Instagram Kwenye Insta story akiwa na shemeji, akiwa na wifi yake Queen wa Darleen, mavaibu kama yote. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.